Taarifa kubwa leo nchini Tanzania ni kuhusiana na klabu ya Young Africans ambayo imefungiwa kufanya usajili nje pamoja na ndani ya nchi. Taarifa hii imetoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, ambapo taarifa kamili ilitoka FIFA, ila taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF inasema kwamba klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka annex ya 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji ambayo inaitwa RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo taarifa hii ukiiangalia kwa undani zaidi inaeleza kwamba kuna mchezaji ambaye alisajiliwa na Yanga, yani mchezaji wa ndani, yani inamaanisha hapa ni mzawa, lakini uhamisho wake ulifanyika ila mfumo wa TFF ambao unasajili wachezaji online ambao unaitwa TMS haumtambui mchezaji huyu. Hii inamaanisha kwamba Yanga haikumuingiza mchezaji huyu kwenye mfumo huu wa TMS. Ila swali linakuja, kama ni kweli swala hili limefanyika, mchezaji huyu anacheza au kama anacheza, imekuwaje TFF wakamruhusu kucheza mpaka FIFA yenyewe ikaingilia swala hili kati na kuamua sasa kuifungia Young Africans? Lakini endapo Young Africans watafanya malipo haya ya uhamisho wa mchezaji huyo, basi kila kitu kitakaa sawa, watafunguliwa kuweza kufanya usajili. Na taarifa inaeleza mchezaji ambaye na taarifa inaeleza klabu imefungiwa kufanya usajili wa mchezaji wa ndani. Na taarifa hii ya FIFA inaeleza kwamba Yanga imefungiwa kufanya usajili wa ndani ya nchi, yani wachezaji wazawa hawasajiliwi na Young Africans, ama hata wakisajiliwa hawataweza kuruhusiwa kucheza. Kwa hiyo sasa endapo watakamilisha kila kitu, maana kuwa wataruhusiwa kuendelea kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Hii ndio taarifa ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF pamoja na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, lakini pamoja na CAF.